Wewe kilichokutoa kwako usipike chakula na mumeo mkala ukatulia katika nyumba yako, unakuja nyumbani kwangu mimi unaanza kunisagia mimi sumu. Maana yake ulikuwa nini?
Hivyo mzee unajielewa wewe?
Sana.
Ungekuwa unajielewa ungenisimamisha barabarani kwanza kuongea utopolo. Tena jishikilie wewe baba, wewe nakuheshimu wewe.
Unajua gharama nilizozipata mimi? Nimekaa chooni mimi kutu imeshindwa kutoka kwa ajili yako, maneno ya fedhuli unayatoa, unanikandia mimi. Unanihitaji nini mimi? Mimi saizi yako wewe?
Ukitaka vile vile saizi yangu, au unatakaje?
Hivi nyinyi watoto wa siku hizi kwa nini hamna heshima na adabu na hamjapata malezi bora? Na sisi wa zamani tulikuwa tunaambua vitu kwa hekima. Mama yako akiwa mjamzito anaenda kujifungua, unaambiwa anaenda kuokota mtoto. Nyinyi hampewi maneno ya hekima watoto wa sasa hivi. Kula nani mkono wa kushoto unaambiwa hivi. Yaani mtu ulikuwa unaeleza kwa hekima. Lakini nyinyi hamna adabu, hata kuvalia nguo. Kazi yenu matusi.
Wewe mwenyewe unajua vile vile mwanaume mzima unaongea sana. Wewe unaongea wewe. Wewe unaongea tu kuna umri wako.
Mimi siongei, naongeleshwa. Ukiwa mtoto kama wewe huna adabu unanifuata kwangu. Kwa nini siongee?
Ah, basi basi.
Hauna haja yako mimi yule mke wangu anilaze chini nipate mama pafu, sio? Nipate mama pafu. Sasa ulikusudia nini kunikandia mimi kunisagia chupa? Unanitaka?
Eh?
Unaniweza, unanimiliki?
Mm?
Ala.
Unamaanisha?
Kwanza usinishikie kiuno mimi hapa. Mara berges.
Ah.
Takumeza mie, takumeza mie.
Eh. Eh?